Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa tulionayo kutoka Umoja wa Mataifa, mazingira hatarishi na mizozo ni kizuizi cha kufikia ajenda ya mwaka 2030, asema katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa katika Baraza la Usalama. Umoja wa Mataifa waaga walinda amani waliopoteza maisha kazini Jamhuri ya Afrika ya Kati. Leo mashinani tutasikia kutoka kwa mkurugenzi mkuu wa shirika la afya la Umoja wa Mataifa WHO. Karibu. Januari 6 mwaka 2021, nami ni Arnold Kanda nikikukaribisha katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika, na karibu tuanze uchambuzi wa habari zetu hii leo. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amesema kushughulikia mazingira hatarishi na mizozo ni nguzo muhimu kwa ajili ya amani na usalama, huku akisema mambo hayo pia ni kizuizi kikubwa katika kutekeleza ajenda ya mwaka 2030 ya maendeleo endelevu. Grace Kaneiya na taarifa zaidi.
Katibu mkuu amezungumza hayo kwenye kikao cha wazi cha Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kilichofanyika leo mjini NewYork, Marekani kwa njia ya mtandao kuhusu changamoto za kuwepo kwa amani na usalama katika mazingira hatarishi. Bwana Guterres ameongeza kuwa hata kabla ya janga la corona au COVID-19 hali ya mizozo ilikuwa inazorota na kwamba mizozo imekuwa tata zaidi ikichangiwa na hali za kikanda, kuibuka kwa makundi yaliyojihami na ushirikiano wao, uhalifu na misimamo mikali ambayo inadumu kwa muda mrefu na ni vigumu kuitatua. Kwa mujibu wa ripoti ya Benki ya Dunia kuhusu maeneo hatarishi na yenye mizozo, mtu mmoja kati ya watano Mashariki ya Kati na Afrika Kaskazini anaishi karibu na mzozo mkubwa, na kwa mantikio mahitaji ya kibinadamu yameongezeka na kufikia viwango vya juu tangu vita ya pili ya dunia. Aidha, idadi ya watu walio hatarini kufa njaa imeongezeka maradufu na mbinu za kutatua mizozo zimefika ukomo. Katibu mkuu huyo amesema janga la COVID-19 limefanya hali ambayo ilikuwa mbaya kuwa mbaya zaidi na kwamba mwaka 2020 kwa mara ya kwanza katika kipindi cha miaka 22 umaskini uliokithiri uliongezeka na hali hatarishi na mizozo huenda ikatumbukiza watu wengine milioni 18 hadi 27 katika umaskini. Pengo la usawa wa kijinsia linaendelea kupanuka na ushiriki wa wanawake kwenye sekta ya ajira umekuwa ukirudi nyuma kwa miongo kadhaa. Mabadiliko ya tabia nchi ni kichocheo cha ukosefu wa usalama na sio sifa kwamba kati ya nchi 15 zilizo hatarini kwa athari za mabadiliko ya tabia nchi, 8 zina ujumbe wa Umoja wa Mataifa wa operesheni za amani au ujumbe mahususi wa kisiasa. Bwana Guterres ameongeza kuwa iwapo minyororo ya umaskini na mizozo itakatwa, hatua madhubuti zinahitajika ikiwemo mosi, ushirikiano. Ajenda ya 2030 inatambua kwamba hakuwezi kuwa na maendeleo endelevu bila amani na amani bila maendeleo endelevu. Kwa hiyo, mpango jumuishi wa kujenga amani ya kudumu kwa kuwekeza katika maendeleo ya kibinadamu na amani ni muhimu. Pili, azimio la kutomwacha yeyote nyuma ni lazima liwe katikati ya juhudi zetu kwa ajili ya kuimarisha maendeleo endelevu pamoja na kuzuia na kutatua mizozo. Katibu mkuu huyo amesema kwamba mizozo na maeneo hatarishi vimekuwa dhahiri hususan barani Afrika, akitolea mfano pembe ya Afrika na ukanda wa Sahel ambapo hali imekuwa mbaya zaidi kwa sababu ya mabadiliko ya tabia nchi, ugaidi, uhalifu wa kupangwa na kuibuka kwa makundi yaliyojihami. Katika kukabiliana na hilo, Umoja wa Mataifa umefanya kazi kwa karibu na Muungano wa Afrika AU na jamii za kikanda za kiuchumi. Bwana Guterres ameongeza kwamba Umoja wa Mataifa umedhamiria kuunga mkono ajenda ya AU ya mwaka 2063. Katibu mkuu amekumbusha wito wake wa ufadhili kwa ajili ya kujenga amani kama njia mujarabu ya kukabiliana na mizozo. Aidha, Bwana Guterres amekumbusha nafasi muhimu ya Baraza la Usalama katika kushughulikia hali hatarishi na mizozo kwa kuchukua hatua mapema na kuzuia na kutatua mizizi ya mizozo na kuzungumza kwa sauti moja, na kwamba baraza lina uwezo wa kushawishi jamii ya kimataifa, kisiasa na kiuchumi na kuangazia maeneo muhimu ya mahitaji na kuhakikisha dhamira ya wadau kwenye mizozo panapohitajika.
Umoja wa Mataifa kupitia mpango wake wa kuweka utulivu nchini Jamhuri ya Afrika ya Kati MINUSCA umewaaga kwa heshima walinda amani kutoka Burundi, Bangladesh na Cameroon ambao walipoteza maisha yao hivi karibuni wakiwa kazini. Taarifa ya Ahimidiwe Olotu inaeleza zaidi.
Katika makao makuu ya MINUSCA mjini Bangui, Walinda amani katika mwendo wa taratibu wanajongea wakiwa wamebeba majeneza ya wenzao. Majeneza yamefunikwa bendera ya Umoja wa Mataifa pamoja na bendera za nchi wanakotoka askari waliopoteza maisha. Siku ya sikukuu ya Krismasi usiku, walinda amani watatu wa Burundi waliuawa wakiwa katika jukumu la kulinda raia dhidi ya shambulio la vikundi vyenye silaha huko Dekoa. Kesho yake ilikuwa siku ya kuamkia uchaguzi wa rais na wabunge nchini humo, Jamhuri ya Afrika ya Kati. Mlinda amani wa kutoka Cameroon, yeye aliuawa katika ajali ya barabarani wakati wa usindikizaji wa kawaida, huku mlinda amani wa Bangladesh akipoteza maisha baada ya kuugua kwa muda mfupi.
Je veux rappeler que ces cinq braves éteints
Huyo ni mwakilishi maalum wa katibu mkuu wa Umoja Mataifa nchini CAR, Bwana Mankeur Ndiaye.
de la flamme de l'espoir et de la paix en terre centrafricaine.
Anasema, ninataka kukumbushia kwamba wanaume hawa watano mashujaa walikufa ili moto wa matumaini na amani wake katika nchi ya Afrika ya Kati.
Morts pour que la population centrafricaine puisse vivre dans la sécurité et la dignité, puisse exercer le droit citoyen de vote dans un contexte hautement dangereux, volatile et exacerbé par la pandémie de la Covid-19.
Walikufa ili watu wa Afrika ya Kati waweze kuishi kwa usalama na hadhi, waweze kutekeleza jukumu lao la kiraia kupiga kura katika mazingira hatari sana yenye hali mbaya iliyozidishwa na janga la COVID-19, licha ya udhaifu wa kiuchumi na kiafya ambao bado unakumba Jamhuri ya Afrika ya Kati.
Malgré la fragilité économique sanitaire qui frappe centrafricaine. Ils auront payé le prix de leur engagement et de notre idéal à tous, faire de ce pays un endroit meilleur.
Wamelipa bei ya kujitolea kwao, na kwa ubora tunaushiriki wote kuifanya dunia hii, nchi hii kuwa mahali pazuri. Kamanda mkuu wa kikosi cha MINUSCA Daniel Sidik Traore amewasifu walinda amani wa Burundi waliofariki dunia kama askari hodari ambao wametoa sadaka kuu ya kutoa maisha yao kuokoa maisha ya wengine kwa jina la amani. Kamanda Traore anasema, ijapokuwa ni wakati wa huzuni, tunaona ni busara kuheshimu na kusherehekea ukuu wao na kujitolea kwao kwa njia ya jukumu na huduma kwa wanadamu.
Even though it is a moment of sorrow, we deem it prudent to honor and celebrate their greatness and sacrifice they made in the life of duty and service.
Mwisho wa tukio hilo la kuaga, miili ya walinda amani wa Burundi imerejeshwa Bujumbura baada ya kupata heshima za kijeshi kwenye uwanja wa ndege wa Bangui M'Poko mbele ya mkuu wa kikosi ambaye alikabidhi barua ya rambirambi kwa kamanda wa kikosi cha Warundi. Walinda amani wote watano wamepewa tuzo ya heshima ya juu katika Jamhuri ya Afrika ya Kati.
Na punde katika mashinani tutasikia kutoka kwa Dr. Tedros Ghebreyesus na ujumbe wake kuhusu vita dhidi ya COVID-19. Usibanduke.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia, muda wa kufahamu kilichojiri duniani, muda wa kusikiliza habari zilizochambuliwa na magwiji wa habari za kimataifa na mashinani. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia television wa shirika, na vile vile unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa na makala. Mimi ni Arnold Kanda. Tunasonga mbele na habari tulizokuandalia hii leo. Wahenga walinena ukishikwa shikamana, na ndivyo anavyofanya Libere Kayumba ambaye ni manusura wa mauaji ya kimbari ya Rwanda dhidi ya Watutsi yaliyofanyika mwaka 1994. Anasema yuko hai leo hii sababu ya msaada wa chakula wa shirika la Umoja wa Mataifa la mpango wa chakula WFP ambao ulimhamasisha kumradhi, baadaye kujiunga na shirika hilo kusaidia wakimbizi wa Burundi kama alivyosaidiwa. John Kibego anasimulia zaidi.
Libera ameshuhudia madhila ya vita kwa macho yake, kwani alipokuwa na umri wa miaka 2 tu alipopoteza wazazi wake wote na kaka zake kwenye mauaji ya kimbari na kuwa kwenye hatari kubwa ya kufa njaa. Anasema kwa miezi 3 nilikuwa ndani tu ya nyumba bila kujua kama nitaishi au nitakufa saa yoyote. Hakuna mtu hata mmoja kwenye familia aliyeweza kutoka nje wakati huo kwenda kufanya kazi au kulima, hivyo kupata vyakula ilikuwa vigumu. Tusingeweza kuishi bila msaada wa kibinadamu wa chakula wa WFP. Na msaada huo ndio ulikuwa hamasa kwake kujiunga na WFP ili asaidie kuleta mabadiliko kwenye maisha wengine wanaopitia madhila aliyowahi kuyaonja. Hivi sasa ni afisa mwangalizi wa WFP kwenye kambi ya wakimbizi ya Mahama iliyoko kilomita chache kutoka mpaka wa Tanzania, ambayo inatoa msaada wa mgao wa chakula kila mwezi kwa karibu wakimbizi 60,000 wa Burundi. Lubera anaongeza kuwa tangu nilipokuwa mtoto nilipenda kusaidia wenye uhitaji. Inakutia moyo kufanya hivyo unaposhuhudia watu wakiua watu wengine na madhila yote yanayotokea. Kumbukumbu za mauaji hayo na watu wote wanaohitaji msaada ndio vimenihamasisha kujiunga na WFP. Kwa Libere sio tu anahisi uchungu wa madhila wakimbizi, bali pia anaelewa jukumu kubwa la chakula kwa jamii zilizo hatarini zinazokimbia vita. Na anasema aslani hatasahau msaada wa chakula waliopewa na WFP wakati huo ambao uliokoa maisha yake na maelfu ya Wanyarwanda wengine. Na anaamini kwamba sasa dunia nzima inaelewa kwamba msaada wa kibinadamu wa chakula ni muhimu sio tu kwenye vita na majanga, bali pia katika kushirikiana na serikali zote duniani katika kufikia lengo la kutokomeza njaa. WFP inaendelea kutoa mgao wa chakula kwa wakimbizi takriban 138,000 kutoka nchi jirani za Burundi na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC.
Na sasa ni mashinani, tuungane na mkurugenzi mkuu wa shirika la afya la Umoja wa Mataifa WHO Dr. Tedros Ghebreyesus na ujumbe wake kuhusu vita dhidi ya ugonjwa wa virusi vya corona au COVID-19.
To break chains of transmission, we must identify and find those who are infected, provide the care they need, help them to isolate safely.
Ili kukata minyororo ya maambukizi, ni lazima tutambue na kuwapata wale walioambukizwa, tuwapatie matibabu wanayohitaji na kuwasaidia kujitenga kwa njia salama. Tuko katika safari ya kuzuia maambukizi, kupunguza visa, kulinda mifumo ya afya na kuokoa maisha, huku tukitoa chanjo ya viwango vya juu na salama kwa watu walio hatarini.
We are in a race to prevent transmission, and save vaccines to high-risk populations. This is not easy. These are hard miles we must tread together.
Hili sio jambo rahisi. Huu ndio mwendo mgumu tunaohitaji kutembea kwa pamoja, lakini iwapo tutafanya kazi pamoja, tunaweza kushinda mbio zote za kukabili virusi hivyo, huku tukihakikisha havibadiliki zaidi na kutisha nyenzo za afya tulizonazo sasa.
But if we act together, we can win both races and get ahead of the virus, while also limiting the opportunity for the virus to mutate further and threaten the health tools we currently have.
Naam, shukran Dr. Tedros Ghebreyesus kwa ujumbe huo, na kufikia hapo ndio napata fursa ya kukunja jamvi la HabarizaUN hii leo. Tukutane tena kesho kwa habari zingine, lakini unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa zingine mbalimbali, na pia tafadhali subscribe kwenye UNNews YouTube channel yetu HabarizaUN. Hali kadhalika ukurasa wetu wa Twitter HabarizaUN. Kwa niaba ya wote walioshiriki, mimi ni Arnold Kanda nasema kwa heri kutoka Umoja wa Mataifa.